Tutaangalia wakati wa utekelezaji. Lakini la pili lilosemwa ni mfumo wa upelelezi unavyotoa mwanya wa rushwa, kwa sababu vyombo vyetu mbalimbali vina mifumo, kila chombo kina mfumo wake. TAKUKURU wana mfumo wake, polisi wana mfumo wake, nani sijui za nani hao wengine, dawa za kulevya wana mfumo wao, hivyo. Kwa hiyo na kwenyewe kumeonekana huu mfumo wa upelelezi na wenyewe tuushughulikie vizuri. Lakini madhaifu mengine aliyotoa kwenye hiyo huo mfumo ni ubobezi kwa vyombo vyote vinavyofanya upelelezi. Kidogo kuna udhaifu wa ubobezi, na hili si kwa upande mmoja, ni pande zote mbili za muungano kama tulivyomsikia. Kwa hiyo kuna haja hapa ya kufanya kazi kwa pamoja, kuimarisha taasisi hizi, kuzipa ubobezi, weledi, ili haki ndani ya Tanzania iboreke. Kuna suala la vyombo vya ulinzi wa usalama ambavyo kazi yao ni huduma, lakini tumevielekeza kwenye sura ya kijeshi. Hili nalo itabidi tukae tulifanyie kazi, tuchambue vizuri na lifanyiwe kazi, twende vile vyombo vinavyotakiwa kufanya kazi kama sheria ilivyoviunda. Matumizi mabaya ya madaraka, viongozi tuko hapa. Viongozi tuko hapa kwa upande wa serikali, lakini kweli upande wa siasa tunakwenda extra mile. Sasa hili nadhani kwanza ni elimu na hiyo change of mindset, lakini nadhani pia inabidi litungiwe sheria kwa wale wanaoingia kwenye maeneo sio ya kwao na wenyewe washughulikiwe vipi. Kwa hiyo hili tunaona ni kweli kuna matumizi mabaya ya madaraka. Wakati mwingine kesi genuine kabisa iko kwa DPP, lakini DPP atapigiwa tu simu, futa hiyo kesi. Na kwa sababu ana uwezo wa kufuta kesi bila kutoa sababu na ameshapigiwa simu, anafuta hiyo kesi. Kwa ukute ule udhaifu, uovu ambao ile kesi ilishtakiwa kwayo, huo udhaifu unaendelea. Lakini anayefutiwa kesi naye kujiona kwamba atanigusa nani bwana, futa kesi, kesi zinafutwa, ziwe zozote zile za uhalifu, za kodi, za nini, zinafutwa, uhalifu unaendelea. Kwa hiyo hapa napo pana udhaifu, lazima uangaliwe vizuri. Ni kweli tume imeibua swala la TEHAMA na vyombo haki jinai, ni muhimu sana, na kama mnakumbuka nami pia nilikuwa nalisema, vyombo vya jinai lazima visomane, kuanzia mtu anavyokamatwa, mashtaka anavyokuwa lodge in, anavyokwenda upelelezi, vyote lazima vionekane huko, na jaji kule juu anayekwenda kuhukumu lazima afanye follow up ya yote mpaka ipate pale, ndipo haki itapatikana. Vinginevyo utaambiwa tu sign hapa, statement ilishaandikwa na not necessarily iliandikwa yale ambayo wewe ulisema. Unaambiwa sign hapa, unataka utaki, sign hapa. Kwa hiyo tukisomana hivyo, ile sign hapa itakuwa hakuna. Kwa nadhani na lenyewe ni la kutoa umuhimu, na hapa ndio kunakotakiwa pesa nyingi sana. Tumeweza kwenye mhimili wa mahakama angalau si haba, tuko 60% tunaelekea mbele. Kwa hiyo na vyombo vingine navyo inabidi tuviwezeshe, hili nalo lifanyike kwa haraka.